Twende tukatazame makala hii maalum ambayo imeangazia bondia Stumai Muki ambaye tupo naye hapa studio za Viwanjani.
Huyu hapa Stumai Muki.
Uvumilivu wake ndio kilichonifanya mpaka mimi niendelee kubaki. Asingekuwa mvumilivu na mimi nisingevumilia, kwa sababu nakumbuka kuna pambano lake moja, raundi ya kwanza kabisa alivunjika mkono, lakini hakukata tamaa, akaendelea kupigana na akashinda.
Alikuwa anacheza mpira. Mimi nilikutana naye kwenye uwanja wa Kifa hapo Mburahati, nikiwa na mimi nawafundisha baadhi ya mabondia wengine na wasimamia pale, yeye akiwa anakimbia kimbia uwanjani. Nilivyomuona, of course kipindi hicho bado sikuwa naye karibu mimi yani, lakini kulikuwa na rafiki zangu ambao walikuwa nao karibu yeye, ila nikamwambia bwana, hapa naona jambo, huyu ni bondia mzuri sana kama atakuwa anasimamiwa. Wale jamaa nahisi hawakuchukua muda mrefu, alinitia pale pale na nikamshauri mwenyewe, nikamwambia ukuliko huku siko, lakini naamini wazi kwenye boxing utafiti vizuri sana.
Kwa sasa hivi thamani yangu ilipofika, yani jina linakuwa kubwa kuliko vile mwenyewe jinsi nilivyo. Kwa sababu naamini watu wengi wakishakuona kwenye TV namna gani na media zinakuwa kama hivi nyingi, naona mtu anajua, ndio maana hata baadhi wengine wananishangaa wakiniona huku. Kwa hiyo siwezi nikajizungumzia Stumai, lakini sema tu hiyo kujulikana sehemu naopita, kokote kule napopita, Stumai Muki, si watoto, wazee, yani niseme kama nimepata umaarufu yani wa kujulikana, lakini kimafanikio, labda kimaendeleo, kimaisha ni bado.
Hela yako kubwa kuwahi kulipa kwenye boxing ni kiasi gani?
Mechi ya mwisho kama kwenye 200,000 sijui 300,000.
Ninachoomba kwa waziri wa michezo aweze kumwangalia mwanangu pia Stumai, na pia Mama Samia Suluhu Hassan aweze kumwangalia mwanangu sababu ni mwanamke. Je, hatima yake mwisho wa siku labda anaposema labda leo nimeacha ngumi au la amepata kilema kama alivyokuwa amepata pigo mechi yake ya kwanza alivunjika mkono. Je, amekuja amevunjika tena? Huwa natamani aweze kufikia malengo naye anayotarajia.
Stumai Muki jina ambalo linajulikana na watu wengi sana, lakini unakaa sasa, mimi ningeendelea kushona mpaka sasa hivi nahisi ningekuwa mbali, labda ningepata hata na akili ya kutafuta frame, kwa sababu nashonea ndani, sina maana nyumba yetu ni ndogo ambayo haina sehemu ambayo hata kuweka sijui kama kibaraza haina. Labda sometime nashona pale kwenye giza, natumia simu yangu ndo nipate mwanga, au aidha nitoe niombe nyumba ya pili pale niweke kibarazani nishone. Sasa inakuwepo si muda mwingi, sasa si focus tena cherehani. So nilikuwa na uwezo kama ningekuwa ni sehemu ya uwazi, ningekuwa narudi mazoezini, ningekuwa natoa cherehani nashona, ningekuwa na uendeleza zaidi ujuzi, lakini naweza nikakata miezi mitatu minne sishoni, na ikifika kipindi cha mechi ndo siigusi kabisa cherehani. Kazi yangu labda kuitia mafuta, kwa sababu naye pia miguu inanyongonyesha muda mwingi, ile si chuma, muda mwingi unavyokuwa unafanya hivi miguu.
Mimi Victoria Mtakwa na miaka 15, naishi China, Wuhan. Nipo in high school grade 2. Siku moja laangalia Azam TV la baba, nikamwambia baba hivi, nitaweza kumsaidia huyu dada anacheza vizuri. Baba amesema sawa.
Nashukuru sana Auntie Fatma, umeweza kunisaidia kumpa mzigo dada Stumai. Dada Stumai, na mimi nacheza kung fu la taekwondo. La kuombea kwa Mungu ushinde michezo yako. Na nikija Tanzania Auntie Fatma atanipeleka kwako. La mimi nilikuwa pia kutaka kutokea kwenye live interview lakini nashindwa kwa sababu nataka kuenda shule. Bye.
Asante sana.
Pole.
Wewe ndio uliofanya kazi kubwa sana mpaka mimi kupata vitu vyote hivi ambavyo sikutegemea. Mpaka kufika huko, hii makala yangu imefika mpaka hadi China huko, watu wengi, ina maana basi itakuwa inaangaliwa naona dunia nzima. Mpaka mtu ambaye amefikia akapata yani maumivu kiasi kwamba kaona dadake kabisa kweli sometimes naenda na mfuko. Lakini leo nimepata begi, nimepata vitu vyote ambavyo nilikuwa navihitaji. Yani naweza kusema Kikubwa sijui hata nisemeje, lakini nashukuru sana familia yote ambayo ilomsapoti mtoto, ambayo kuniona mimi dada yake kwa kazi ambayo naoifanya na vifaa ni kweli nilikuwa na uhaba navyo, lakini leo kanipa vitu ambavyo ni vingi vingi, haijawahi kutokea kwangu kupewa vitu kama hivi leo, lakini imagine, yani sijui hata nisemeje.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.